Piga panana ya makelele, Yesu.
Unaona unaishi katika dunia isiyokuwa na amani, dunia ambayo haina urafiki na mwanadamu anayeishi. Vifo vinavyotokea katika ulimwengu, matetemeko ya ardhi, njaa na majanga mbalimbali. Kwa nini yanatokea? Lucifer, yeye ndiye mwanzilishi wa matatizo, misiba na kila aina ya changamoto katika ulimwengu tulionao.
Anakuja, anakuja, Yesu yuaja.
Mungu alipowaokoa wana wa Israeli kutoka kule Misri, sehemu ya kwanza aliwapitisha jangwani kwenye dhoruba. Unajua jangwani ni mahali ambapo hapana maisha ya uhakika. Amewatoa kule Misri utumwani, anawapitisha jangwani kwenye dhoruba. Sio kwamba anawapitisha kwa sababu hawapendi, anawapitisha kwenye mtihani, kwa maana anataka watu wanaomkubali, watu ambao licha ya changamoto watasimama pamoja naye. Na alipowapitisha pale jangwani, kusema kweli, tangu Mungu alipoumba mbingu na nchi katika siku sita, alafu siku ya saba akapumzika na kuwaelekeza watu wake waendelee kupumzika katika siku hiyo. Jambo ambalo lilitokea walipopelekwa Misri, walipoteza hesabu ya kuhesabu zile siku. Kwa hiyo wakati Mungu anawatoa wale watu kutoka Misri, wamekaa Misri miaka 400, na sasa anataka kuwaleta awape mwongozo wa maisha ambayo kwa hayo wataokolewa, kwa maana zile amri 10 za Mungu. Na alimwambia Farao, ninataka niwatoe hawa watu watoke huku kwenye hii miungu ambayo shetani aliianzisha katika machafuko ya Babeli, ili waende wakaniabudu mimi kwa kuwa ni Mungu wao, na nilimwapia Ibrahimu baba yao kwamba wataniabudu baada ya kukaa miaka 400 Misri. Sasa ninaomba hawa watu waje wakaniabudu. Kwa hiyo jambo la kwanza, shule ya kwanza ambayo Waisraeli waliokombolewa kutoka Misri walipitishwa ni shule ya ibada. Kwa kuwa shetani anaabudiwa katika siku ya jua, ninataka ninyi muniabudu katika siku ambayo niliitenga kabla ninyi hamjazaliwa, wakati nilipoiumba dunia, nikaumba kwa siku sita na siku ya saba nikapumzika. Na katika hiyo siku ya pumziko nikasema ndio siku ambayo wanadamu wataniabudu. Na ndio maana Isaya anasema katika siku hiyo pia hata watakaokombolewa kwenda mbinguni watamwabudu Mungu pia. Na katika siku hiyo sasa Mungu alipogundua kwamba wameisahau, akawaletea hesabu, kwa sababu miaka 400 kwa kweli walisahau, na walikuwa wakiabudu miungu ya Misri, na hivyo walikuwa hawaelewi chochote. Ndio maana hata Mungu alipoona vichwa vyao vimeharibiwa, na walivyofika jangwani wakaanza kugongwa na wale nyoka wa shaba, na walikuwa wanajua wanapougua Misri walikuwa wakiinuliwa nyoka, Mungu ambaye alikuwa akiabudiwa kule Misri kama Mungu wa uponyaji. Na ndipo katika tukio la nyoka Mungu akamwambia hawa watu ili wawe na imani, wainulie mti uweke nyoka hapo juu, kwa sababu akili zao zimeharibiwa. Na walipoangalia yule nyoka wa shaba wakapona. Maana yake ni kwamba Mungu alianza kwenye ufahamu wao, lakini akawaleta taratibu. Shule ya Mungu sio ya haraka. Mungu hana mhemko katika kufanya mambo yake. Mungu anakwenda taratibu taratibu na kwa uhakika, na ndio maana na mimi nawabeba taratibu taratibu.
Wewe ulikuwa hujaona mkutano wa hadhara kama huu unabebwa mtu taratibu. Nataka tuende taratibu, uangalie Mungu anavyoshughulika katika kumkomboa mwanadamu, alafu uangalie shetani anavyoshughulika katika kumpoteza mwanadamu. Kuanzia wakati wa kuumbwa kwa malaika, kuumbwa kwa wanadamu, anguko la shetani, udanganyifu wa mwanadamu, nimekupitisha nikikuonyesha makundi mawili, na mimi bado nataka utambue na ujiulize huko katika kundi gani. Mungu akaruhusu sasa kwa ufahamu wao nyoka akainuliwa, na walipomwangalia nyoka wa shaba yule wakapona. Wakakariri kwamba kumwangalia nyoka wa shaba ni kupona. Baadaye Mungu akaja kuamuru ile sanamu ya nyoka wa shaba ikavunjwa, kwa sababu waliiweka kama kumbukumbu ili baadaye waje waiabudu. Ikaja ikavunjwa vunjwa wakati wa mfalme Josia, na Yesu Kristo akasema ile habari ya nyoka wa shaba futeni. Wale waliinuliwa kwenye changamoto yao, lakini kuanzia sasa wote watakaopona ni wale watakaomwangalia mwana wa Adamu aliyesimamishwa katika mti wa msalaba. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana tunasema hakuna wokovu nje ya Yesu Kristo. Hilo ni hakika. Yeye ndiye Bwana wa kiama. Sasa naomba unisikilize vizuri. Mungu akaanza zoezi la ibada. Akawapitisha mahali ambako hamna chakula, hakuna mkate, hakuna majani, hakuna mzizi. Maisha yakawa magumu. Mwisho Mungu akasema, sasa nataka niwaonyeshe uwezo ndio nao. Hapo huwezi ukapata chakula, ila ukinitumaini mimi nakupa chakula. Akawashushia mkate kutoka mbinguni. Aliwapa chakula na kuwafundisha ibada. Akawaambia mikate hii itashuka ndani ya siku 6 na siku ya 7 hamtaiona. Maana yake ni kwamba fanyeni kazi ya kuokota siku moja baada ya nyingine, na siku ya 6 okoteni double share, kwa maana siku ya 7 hakuna shughuli nyingine isipokuwa kuniabudu mimi, kukaa na kunitafakari. Kwa hiyo lazima muiabudu katika siku ya 7. Hesabu iliyokuwa imesahaulika. Kuna watu wanasema, lakini ninyi una uhakika gani kwamba siku ya Sabato ni Jumamosi? Uhakika upo. Na uhakika wenyewe ndio huu ninaokuambia hapa, kwamba walikaa Misri wanadamu wakapoteza, Mungu akairudisha. Na kwa kuwa Musa alikuwepo pale, wakaanza kuhesabiwa. Siku ya kwanza Mungu anawarudishia hesabu, siku ya pili anawarudishia hesabu, siku ya tatu anawarudishia hesabu, siku ya nne anawarudishia hesabu, siku ya sita akawarudishia hesabu Ijumaa. Na Jumamosi akawaambia, hii hapa, hii ni siku ya 7. Hii sio ya kwenu, ni ya kwangu, muniabudu. Kwa hiyo hii sio siku ya kupokea chakula, hii sio siku ya kwenda kuokota chakula, ni siku ya kuketi muongee na Mungu wenu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo ile hesabu ikarudi, na kwa sababu mwandishi wa kwanza wa Biblia ni Musa aliyeandika vitabu vitano vya Torati, akaandika kitabu cha Mwanzo, akaandika kitabu cha Kutoka, akaandika kitabu cha Walawi, akaandika kitabu cha Hesabu, akaandika na Kumbukumbu la Torati. Hivyo vitabu vitano ndio vinaitwa Taurati. Na ndio maana wenzetu wana Taurati, kwa hiyo hawawezi kutoka kwenye Taurati, lakini wana Injili, hawawezi kutoka kwenye Injili. Lakini hivyo vitabu vyote viko hapo. Ndio maana nakubeba taratibu taratibu, tunakwenda taratibu. Mwisho wa siku nikiondoka ninawe mikono, kwa maana najua hata Roho Mtakatifu hapa niliposimama hivi anakushuhudia. Lakini Mungu anaposema ukisikia, ukielewa, fuata. Bwana Yesu asifiwe. Sasa unaweza ukashangaa, wanapelekwa taratibu, wanapelekwa taratibu, na wakagundua Mungu alivyojiridhisha wameelewa, japokuwa kuna wabishi walikuwepo. Wengine wakasema, leo siku ya saba, ngoja tuende. Wakaenda uwanjani kuokota, hakuna msosi. Wale wengine wakasema, aha, kumbe unaweza ukaokota daboshea kisioze, kwa sababu waliokota Ijumaa daboshea, siku ya Jumamosi, siku ya Sabato walikula hakijachacha.
Katikati wakaokota daboshia ili wazubai, kikaoza. Maana yake nini? Mungu anakufundisha lazima ufanye kazi kwa siku 6. Bwana Yesu asifiwe. Na siku ya 7 ufanye nini? Pumzike. Kwa hiyo ukijifanya kwamba unafanya kazi Ijumaa alafu Jumatano unaenda kucheza drafti, kinaoza. Kwa hiyo lazima utoke, utoke, utoke ufanye kazi. Na ndio maana anasema ukija kuangalia, ninasema hii kwa sababu safari ya wana wa Israeli ilienda kuishia kwenye kutolewa kwa sheria ya Mungu katika mlima Sinai. Na hapo ndipo ambapo nataka kwenda kujikita katika siku ya leo. Lakini namba 1, wajue ibada kwanza. Na walipojua ibada tunamwabudu nini? Kwani Musa alifanyaje? Alimwambia Farao, Mungu anataka tutoke sisi na watoto wetu na wake zetu na mifugo yetu ili twende tukamwabudu Bwana. Na kwa sababu gani tunatoka na watoto wetu? Hao ni warithi wa Mungu katika uzima wa milele na wake zetu. Lakini hao wanyama hatuwaachi, kwa sababu hao wanyama ni sehemu ya ibada. Hatuwezi kufanya ibada bila hawa wanyama. Kwa hiyo Farao, tuachie sisi. Farao akajifanya kichwa maji, akakung'utwa, na nitawaonyesha hapa alivyokung'utwa katika masomo yaliyoko mbele. Mpaka mtoto wake Seti, alikuwa anaitwa Seti, akauawa kwa pigo la mzaliwa wa kwanza. Ni kwa sababu ya kumgomea Mungu. Wakati watu wanapomgomea Mungu, nimesoma mithali hapa, Bwana anasema wewe endelea kukataa, lakini siku mtego utakapokunasa vizuri, yeye atacheka, kwa maana alituma wajumbe asubuhi na mapema waje wakuonye ukusikia. Lakini heri kwa wanaosikia. Sasa Mungu alipomaliza zoezi lake kubwa kabisa la kuhakikisha wamefundishwa kuzihesabu siku na wamejua siku ya ibada ni siku gani, akawaongoza sasa kwenda mlima Sinai ili awape mwongozo. Kumbuka kule tulikotoka, ameanza na familia ya Adamu kama kanisa, akaja na familia ya Nuhu kama kanisa, lakini akamwita Abrahamu kama kanisa. Alipofika kwa Abrahamu akasema, sasa ngoja nikatengeneze taifa, kwa maana hao mataifa mengine yote walikuwa wana miungu ya taifa lao, lakini Israeli bado kulikuwa hakuna taifa. Anaonekana ni Mungu tu ambaye amejipachika kwenye vifamilia. Mungu akasema, sinaga haraka katika mambo yangu, mimi nakuja taratibu taratibu, lakini kwa uhakika. Na mimi najua kabisa wafanyabiashara wanaofanikiwa, wanafunzi wanaofanikiwa ni wale ambao wanakuwa wametulia na wanaenda hatua kwa hatua, hatua kwa hatua, kadiri mwalimu anavyowafundisha. Hawana haraka. Hata mfugaji anayetaka kufanikiwa anaweza akaanza na kuku wawili, watano, sita, saba, mara unakuja kumkuta amefika kuku 100, mara kuku 500. Tunasema ni mfugaji amefanikiwa. Kwa hiyo wale wote wenye harara, vitu vya haraka haraka, shortcut, vitu vinavyohitaji shortcut ni habari ya shetani. Lakini Mungu anakwenda taratibu. Na ndipo sasa, kwa kuwa huku kuna miungu ya mataifa, kila taifa lina mungu wake, Mungu akasema kwanza ngoja tu nipate watu wanaonikubali. Alafu hapo sasa ndio wanakuja kusimama na taifa la Israeli. Nitaizungumzia katika hizi mada za siku mbili. Kwa hiyo usije ukakosa, kwa sababu kuna kitu cha msingi sana kwenye hii mada hapa. Ni kiini cha wokovu wa maisha yetu. Hapa Mungu akasema, sasa ninamfanya Yakobo kuwa taifa. Akampa watoto 12, wakazaana wale watoto wakawa taifa. Akawapeleka mlima Sinai. Amewafikisha mlima Sinai. Akamwambia Musa, sasa watakase kwa siku 3. Yaani kitendo cha kukutana na Mungu sio kitendo cha kwenda kucheza naye sebene. Ni kitendo cha kutulia, kwa sababu Mungu mwenyewe ni wa utaratibu, alafu yuko makini na anahitaji watu makini. Ndio maana unaona anaenda pole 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 pole. Na anajua shetani anawachukua wale watu wenye papara. Hao Mungu ana shida nao.
Anataka watu makini wanaomwabudu katika umakini. Hili ndio ambalo tunahitaji tulijue. Akawafikisha, akamwambia Musa, watakase siku 3, kwa sababu ninataka nifanye agano kubwa. Nilikuwa sijawahi kupata taifa, sasa nimelipata. Ninataka nifanye nao agano sasa la kufanya kazi yangu. Kwa hiyo waambie wajitakase. Baada ya kujitakasa, kabla ya sheria, Mungu anawaambia mmeona jinsi nilivyowafanya Wamisri. Naomba unisomee 19:4. Unajua Kutoka 20 sheria inatolewa. Sasa Mungu ameshawafundisha ibada. Anawaambia mnanijua nilivyo mkali. Mimi ni Mungu mwenye rehema lakini mkali. Sasa anakuja kuwaambia mmeona, mmeona, mmeona nilivyowafanyia Wamisri na jinsi nilivyowaokoa ninyi kwa mbawa za tai. Sasa mwe makini, ninataka niwafanye kuwa taifa takatifu. Hebu soma msomaji.
Kutoka 19 mstari wa 4, mmeona jinsi nilivyowatendea Wamisri na jinsi nilivyowachukua ninyi juu ya mbawa za tai,
Mmeona nilivyowatandika waovu
nikawaleta nanyi kwangu mimi.
na ninyi nikawabeba mkononi kama tunu. Hebu endelea.
Sasa basi, ikiwa mtaitii sauti yangu kweli kweli.
Mungu anataka nini sasa? Anasema sasa basi, ikiwa mtaitii sauti yangu kweli kweli. Mungu anachotaka ni hicho, sio kuitii sauti ya mhubiri Temba, kuitii sauti ya Mungu.
Amina.
Sauti ya Mungu inapatikana wapi? Kwenye neno ulilonalo nyumbani. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Inapatikana kwenye Taurati. Inapatikana wapi? Inapatikana kwenye Injili, neno la Mungu linalookoa. Msomaji,
Na kulishika agano langu.
na nataka mulishike agano langu jamani. Mmeona ukali wangu, nimeadhibu miungu ya Misri, nimemwadhibu Farao, nimempiga mtoto wake amekufa, wazaliwa wa kwanza wanyama wamekufa, nimeipiga miungu yao, nimepiga vyura, nimepiga wanyama, nimeupiga mto Naili, nimepiga nyoka, wote nimepiga. Matazamio na matarajio yote ya miungu wa Misri nimeitandika, nimewaleta, nimewavusha bahari ya Shamu, maji yamenisikia, nimewavusha. Mnajua mimi ni Mungu namna gani, ninahitaji mtetemeke. Sasa nataka niwapeleke Sinai tukafanye maagano, lakini kabla ya hapo sikilizeni, ninahitaji utii.
Amina.
Hebu endelea msomaji.
Hapo ndipo mtakapokuwa tunu kwangu kuliko makabila yote.
Anasema Mungu, ikiwa mtaitii sauti yangu kweli kweli na kulisikia neno langu, nitawafanya kuwa tunu kwangu. Unajua huwezi ukaelewa maana ya tunu, lakini mwambie mwanamke msichana ambaye anajiamini kwamba ni mrembo na kile kipochi chake ambacho anatembea nacho, utakuta kuna kioo humo ndani, utakuta kuna mapambo yake, kuna vitu anavyoviona vya maana sana. Ni bora aache vingine vyote, lakini hawezi kuacha kwa sababu ni tunu kwake. Mungu anasema mimi naona ninyi wanadamu kuwa tunu kuliko almasi, ninaona ninyi wanadamu kuwa tunu kuliko dhahabu, ninawapenda. Mungu anatutafuta na anapotuita jamani, Mithali amesema anapiga kelele, lakini wenye dharau wanadharau, lakini wale wajinga hawataki kuelimishwa kuhusiana na neno la Mungu. Lakini anasema kuna wapumbavu ambao sasa hawataki maarifa kabisa. Neno la Mungu, mimi sitaki nielewe mimi, nataka ulielewe neno la Mungu. Nataka Roho Mtakatifu akufunulie umjue Mungu, nataka uokolewe. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Hebu endelea msomaji.
Nasema na kulishika agano langu, hapo ndipo mtakuwa tunu kwangu kuliko makabila yote ya watu, maana dunia yote pia ni mali yangu, nanyi mtakuwa kwangu ufalme wa makuhani na taifa na takatifu.
Naam. Ndio. Anasema mtakuwa ufalme wa makuhani. Ngoja nikwambie, sasa hivi kila anayemtii Yesu Kristo, hakuna cha mchungaji, hakuna kiongozi wa dini, anasema wote ni level moja. Ukishaitwa kuhani, wewe ni mtumishi wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Ukishaitwa kuhani mteule wa Mungu, wewe kazi yako ni kuhubiri Injili watu waokolewe. Bwana Yesu asifiwe.
Amina. Hayo ndiyo maneno mtakaowaambia wana wa Israeli.
Anamwambia Musa, nenda kawaambie Israeli, wameona jinsi nilivyowatoa Misri kwa kishindo, lakini pia wameona jinsi ambavyo nimewabeba katika mbawa za tai. Sasa ninawaomba watumishi wa Mungu, ninyi sasa mkubali kutii sauti yangu, ili na mimi niwafanyie mambo makubwa. Punga mkono kama tuko pamoja.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Musa akaenda akawaita wazee wa watu,
Akawaita wazee wa kijiji wote,
akawafunulia maneno hayo yote
akawaambia, sikieni Mungu anasema nini.
Bwana aliyokuwa amewamwagiza. Watu wote wakaitika kwa pamoja wakisema, hayo yote uliyosema Bwana tutayatenda.
Watu wote wakaitika kwa pamoja, mioyo imechomwa, wakasema, haya yote tuliyoambiwa na Bwana tutayatenda. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Ndipo Mungu sasa anakuja kusema, basi wanifanyie patakatifu nipate kukaa ndani yao. Kwa lugha nyingine, uoshe moyo wako. Uoshe sio kujenga nyumba kwa sasa. Osha moyo wako ili utukufu wa Mungu ushuke ndani yako. Basi Mungu akasema, kwa kuwa mmekubali kutii sauti yangu, twendeni Sinai. Hebu wote tuseme twendeni Sinai.
Twendeni Sinai.
Akawaambia twende Sinai nikawape mwongozo. Na amefika pale Sinai, akamwambia Musa, sasa wote watakaoishi huu mwongozo, uhakika wa kuokolewa ni 100%. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Akamwambia Musa, sasa unajua mimi ni mtakatifu, washushe hao watu wajitakase. Wanapomaliza kujitakasa mimi nitakuja. Na kweli akawatakasa kwa muda wa siku tatu. Siku ya tatu asubuhi, ninasoma kwa mujibu wa kitabu kinachoitwa Wazee na Manabii, anasema siku ya tatu asubuhi mapema, watu walikuwa chini ya mlima Sinai, macho yao yameelekezwa kuangalia mlimani. Jambo gumu likatokea pale mlimani. Mlima ulionekana umefunikwa kwa wingu zito ghafla, wingu zito jeusi kama lile mnaloliona kule juu juu, likaanza kushuka kufunika mlima, kufunika mlima, kufunika mlima, likaendelea kuwa zito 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 mpaka likafika chini ya mlima. Hali ikawa ni kama vile wanatarajia mvua kubwa ambayo haijawahi kuonekana duniani. Giza, mlima ukafunikwa kutoka juu hadi chini, hadi mlima wote ulionekana umefunikwa kabisa. Kisha anaendelea kusema, sauti ya tarumbeta ikapasuka kwa kishindo kikubwa, tarumbeta ambayo haijawahi kupigwa na wanadamu, kwa maana Mungu anakuja na escort. Unajua rais wa nchi anavyokuja unasikia wi wi wi, vile ving'ora vya polisi, lakini Bwana atakapokuja atakuja na sauti ya tarumbeta. Ikaja tarumbeta ikapiga ikapiga ikapiga, ghafla katikati ya wingu jeusi zito kukatokea umeme na radi na ngurumo, na mlima wote ukaanza kutikisika. Mlima unatikisika, tarumbeta zinapiga, umeme unapiga, radi linapiga, watu wanacheza katika tetemeko, wanaona sasa kumbe huyu ni Mungu. Mungu anafanya display. Unajua ni kwa sababu hatujawahi kumwona Mungu katika utisho wake, ndio maana tunatenda dhambi na kudharau. Ungebahatika kuwepo chini ya mlima Sinai, tarumbeta inalia, mlima unatikisika, Umeme unapasuka, radi inalia, mtetemeko linakwenda huku, mlima unakwenda huku na huku. Watu unaposoma huwezi kuelewa, walilala kifudifudi, yani hakuna kusimama, ukisimama na kupiga chini. Kwa hiyo hata wale ambao walikuwa wataki kusujudu walisujudu. Usalama wao ulikuwa kulala kwa tumbo kifudifudi, kwa maana tetemeko linapiga, watu hawezi kusimama, watu wakawa katika hofu. Unaposoma mwandishi anasema walikuwa katika hofu kuu, terrible fear, kwa sababu Mungu ana display. Unajua hujakutana na Mungu katika utisho wake, ni kwa sababu tu Mungu hajakuonyesha utisho wake. Lakini nataka kuambia siku Mungu atakapoamua kuonyesha yeye ni nani, utaogopa. Na ndio maana katika Mithali anasema atacheka siku ya msiba wako utakapokujilia, kwa sababu anapokuita kwa sauti ya pole utaki, anapokuambia umwamini yeye utaki, bado unaendelea kuyafanya mambo yako. Sauti hii unayoisikia hapa itakuja kuwa ushahidi. Na siku za mwisho anasema sio kwamba mlima utatetemeka, utasambaa uwe flat. Maana ya kusema kwamba milima itakuwa inakimbia sio kwamba itapata miguu, tetemeko litaisawazisha, itakuwa tambarare. Hakuna Kilimanjaro, hakuna Meru, tambarare. Hivyo hata waovu wanapokimbia miti yote inachakazwa tambarare, huwezi ukakimbia, hakuna pa kwenda. Watu wanauona uso wa Mungu, waovu wanaona uso wa Mungu wanakimbia, wanakimbia, wanaikimbilia milima, inasema hata sisi hatuna uwezo, hata sisi hatuwezi kusimama. Jinsi ambavyo Mungu anapiga. Alifanya display ndogo kwa wana wa Israeli, wakamwambia Musa, huyu Mungu tunakwamba Musa umezoeana naye, kaseme naye huko juu, alafu utatuletea habari, sisi tutakusikiliza. Hatuwezi tena kusimama hapo. Mungu hajaongea, ni ngurumo tu, watu wanatetemeka. Kama lile lilikuwa namna hiyo, je, hili linalokuja hapa mbele yetu utasimama? Haya ni mambo ambayo tunapaswa. Mungu anashusha sheria yake, alafu mtu anakuja kusema sheria ya Mungu haina kazi tena, iko chini, imepitwa na wakati. Wewe, Yesu alikuambia kwamba sheria imeondolewa? Anakuambia hata mbingu na nchi zipotee, yodi moja wala nukta moja ya sheria itapotea. Na ninawaomba wote mnaosema sheria ya Mungu imepotea, angalieni msije mkapigwa kwa laana. Tubu hiyo dhambi. Mungu anasema yeye ni Alfa na Omega, yeye si kigeugeu, na hakuna mahakama yoyote inayohukumu bila sheria. Wewe ukiondoa sheria, Mungu anakuambia ipo. Tetemeko hili lilikuwa kubwa, Musa mwenyewe akaogopa, akasema hata mimi Musa nilipoliona tetemeko lile niliogopa. Musa aliogopa kabisa. Unajua, unaweza ukasema wewe mchungaji unatuambia nini? Mungu amemfunulia Paulo akaandika katika kitabu cha Waebrania 12:21, lile tetemeko lilimtishia hata Musa uhai wake, pamoja na kwamba alikuwa mtakatifu wa Bwana. Hebu soma msomaji.
20. Anasema
Waebrania 12:20.
maana hawakuweza kuistahimili neno lile lililoamriwa, hata mnyama akiugusa huo mlima atapigwa kwa mawe.
Yaani kulikuwa hakuruhusiwi hata mnyama, walifunga kamba, usiguse mlima. Bwana anashuka, Bwana ni mtakatifu, Bwana ni moto ulao. Yaani hapo nimekuambia tu ni tarumbeta zinalia, radi inapiga, bado hali inaendelea. Hebu endelea msomaji, Musa anasemaje?
Na hayo yaliyoonekana jinsi yalivyokuwa ya kutisha, hata Musa akasema, nimeshikwa na hofu na kutetemeka.
Musa akasema nimeshikwa na hofu na kutetemeka. Aliyeona Musa mtakatifu wa Mungu. Leo mimi nataka niwaambie ndugu zangu, ukisikia neno la Mungu linasemwa namna hii katika viwanja kama hivi, yani nakusii ujengewe hofu ya Mungu, kwa maana hiyo ya Sinai ilikuwa cha mtoto, iliyoko hapa mbele sijui, kwa sababu watu watakuwa wanaomba milima iwaangukie. Yani mtu anatamani kufa lakini hafi, kwa maana Mungu ana mapatilizo kwa wale ambao hawakusikia sauti yake. Na ndio maana napiga kelele hapa siku 21 nimeondoka huko, nimeacha familia, Nimeondoka huko, nimeacha vitu vyangu, nimeacha huduma, nimekuja kupiga siku 21 kelele hapa, udharau tena. Nimeacha kuhudumia watu naopaswa kuwahudumia, nimekuja hapa. Neno unalisikia, ulidharau tena. Hivi umeme wa Mungu unaweza ukamkosesha mtu? Na kwa sababu hiyo mimi sisomi yaliyo moyoni mwangu, ninasoma yaliyoandikwa. Musa anasema alitetemeka. Jina la Bwana ni takatifu na la kuogopwa mno, linapotamkwa lazima watu waogope. Zaburi 111:9. Hapa ninakuandalia mazingira ya kuonyesha jinsi ambavyo Mungu alifunua sheria yake ambayo anataka watu waitii. Na leo kabisa mtu kwa mdomo na ulimi aliyopewa na Mungu anawadanganya watu sheria ya Mungu haina kazi. Mafundisho ya Kinikolai, hayo mafundisho Mungu anayachukia. Ukitaka kujua anayachukiaje, kasome kitabu cha Ufunuo sura ya 2 na sura ya 3. Katika sura ya 2 utakuta anasema kuna ambao leo wanashika mafundisho ya Nikolai. Na sura ya 3 akizungumzia kanisa la Philadelphia anasema kuna watu wana mafundisho ya Nikolai ambayo anayachukia. Wewe ambaye ni msomi na mwanazuoni, fuatilia historia wa Nikolai. Walikuwa wakisema kwamba wewe maadamu Yesu Kristo alishakufa, wewe endelea kutenda dhambi, nenda kazini, nenda kaibe, nenda kaseme uongo, damu ya Yesu inamaliza. Kwa hiyo anasema Yesu alishatuokoa in advance. Kwa hiyo unafanya uovu, Yesu anafunika. Unafanya uovu, Yesu anafunika. Anasema anayachukia hayo mafundisho. Sasa usije ukalogo kusema sheria ya Mungu imepitwa na wakati, wakati ameishusha katika display kubwa namna hii. Zaburi 111 fungu la 9, jina la Bwana linapotajwa lazima watu watetemeke. Msomaji,
Amewapelekea watu wake ukombozi.
Bwana amewapelekea watu wake ukombozi kama alioleta hapa Kilototoni.
Ameamuru agano lake liwe la milele.
Ameamuru agano lake la sheria liwe la milele.
Jina lake ni takatifu na la kuogopwa.
Jina lake ni takatifu na la kuogopwa.
Kwa hekima.
Kumcha Bwana ndio mwanzo wa hekima. Zaburi 111:9. Na kumcha Bwana ndio mwanzo wa hekima. Na hekima hiyo ndio anasema sasa katika Mithali sura ya kwanza kuanzia fungu la 20, anasema huyo hekima anapaza sauti sasa ili umche Bwana. Na Bwana anasema usiposikia hiyo hekima, siku ya msiba wako atacheka. Haya ndio mambo yaliyotokea baada ya hiyo tetemeko kushuka katika mlima Sinai. Ghafla tarumbeta zikakoma kulia, tetemeko likakaa kimya. Ndani ya dakika kama 5 kulikuwa ni ukimya, ukimya mtulivu. Hakuna sauti ya ndege, hakuna sauti ya mwanadamu. Wanasubiri wasikie nini kinachofuata. Ndipo wanasikia, mimi ni Bwana Mungu wako niliyekutoa kutoka nchi ya Misri, usiwe na miungu wengine ila mimi. Ndio kusema usijifanyie sanamu ya kuchonga, wala usifananishe kitu chochote kilichoko mbinguni wala hapa duniani wala chini ya maji. Kwa maana mimi Bwana Mungu wako ni Mungu mwenye wivu. Kwa wote watakaoabudu sanamu nitawapatiliza wao vizazi vyao, cha kwanza, cha pili, cha tatu mpaka cha nne. Lakini kwenu ninyi mtakaotii sauti yangu, sitawapa kitu kingine zaidi ya kuwarehemu kwa miaka elfu, kwa watu maelfu elfu wanaonipenda na kuzishika amri zangu. Alafu leo unakuja kufungua mdomo kwamba sheria ya Mungu haipo. Kesho tunakwenda kuanzia hapa na kuona jinsi ambavyo amri ya Mungu ilivyopokelewa na Israeli na jinsi ambavyo wale walioikataa watakavyofanya. Ninataka nikwambie, nimekuletea neno la uzima ili uweze kuokolewa.
Kuna watu leo wanasema sheria hizi ziligongomelewa msalabani, lakini mimi nataka nikwambie Yesu hakuziondoa, ila aliondoa maagizo yaliyokuwa yanazihusu hizo sheria. Kwa mfano, amri ilikuwa inasema usiue. Sheria ya hiyo amri ilikuwa inasema auae apigwe mawe mpaka afe. Amri ya Mungu ilikuwa inasema usizini, lakini sheria inayosimamia utekelezaji wa amri inasema anayezini apigwe mawe mpaka afe. Sasa watu wanakosea leo kufundisha watu kwamba amri za Mungu hazipo, na hivyo watu wanazivunja amri ili waje walaaniwe na kupigwa, na Mungu anasema yeye hajaja kuondoa amri. Hilo ni somo la kesho. Lakini msomaji, nisomee tu Waebrania, hapana, Waefeso sura ya 2 fungu la 15, 14, 15. Hapa ndipo ambapo kitabu cha Efeso kinafafanua vizuri kwamba amri hazikuondolewa, kilichoondolewa ni sheria ya maagizo. Yaani amri inaposema usiue, sheria ya maagizo inasema anayeua apigwe mawe mpaka afe. Watu wakaogopa kuua, watu wakaogopa kuzini kwa sababu ya kuuawa na sio kwa sababu ya upendo. Yesu akasema, ninachofanya ninakuja kutoa hii sheria ambayo inasababisha watu waniabudu kwa hofu, niache amri ili watii amri kwa upendo, sio kwa shuruti. Kwa hiyo ukimwona mtu anatii amri za Mungu ni matunda ya imani yake na utii wake kwa Mungu. Semeni amina. Na hivyo sasa, kwa sababu watu wanachanganywa katika dunia hii, wanashindwa kutofautisha iliyo amri na maagizo ya amri, wanachanganya yote, wanasema iliondolewa. Amri bado imesimama, hata milele itaendelea kusimama, na Mungu atahukumu ulimwengu kwa hiyo amri. Kilichoondolewa ni maagizo yanayoonyesha utekelezaji wa mtu ambaye amevunja amri. Ni maagizo au sheria inayoonyesha anayevunja amri afanywe nini. Na akasema kuanzia sasa siwapi ruhusa wanadamu kuwahukumu wanadamu kwa sababu ya kuvunja amri zangu, kwa sababu hata wao ni wadhalimu, hawatendi kwa haki, ila mimi nitakuja kuhukumu siku ya mwisho. Kwa hiyo akasema Yesu Kristo, nenda kaondoe hizo sheria zote, watu wakupende kwa upendo, ili kwamba tutakaposimama kwenye hukumu watu wahukumiwe kwa sababu ya kutokutii kwao, sio kwa sababu ya hofu iliyokuwa inawakabili. Hebu soma Waefeso 2:15. Anasema
Efeso
Waefeso 2:15,
2:15, naye kisha kuondoa ule uadui
naye Yesu Kristo akiisha kuondoa ule uadui kwa mwili wake msalabani.
kwa mwili wake, ndiyo sheria ya amri zilizo katika, ndiyo sheria ya amri
Hebu rudia vizuri hapo. Ndiyo sheria ya amri
zilizo katika maagizo.
zilizo katika maagizo. Kilichoondolewa ni sheria ya ile amri, sio amri. Amri bado inasema usiue. Sheria ya amri inasema anayeua apigwe mawe. Yesu anasema sasa hivi hakuna kupiga mawe, atakutana na mimi. Kwa hiyo kimeondolewa, inaitwa the law of ordinance, ni sheria ya amri zilizo katika maagizo. Tofautisha amri, yani tofautisha mkono wa temba na temba mwenyewe. Ile ni sheria ya amri na sio amri. Rudia vizuri waelewe hapo. Kwa hiyo wale wanaosema amri za Mungu ziliondolewa, hazijaondolewa. Kilichoondolewa msalabani ni sheria ya amri, lakini amri 10 za Mungu hazikuguswa. Soma msomaji.
Naye akiisha kuondoa ule uadui
Akiisha kuondoa ule uadui kwa mwili wake,
kwa mwili wake, ndiyo sheria ya amri zilizo katika maagizo,
ndiyo sheria ya amri zilizo katika maagizo,
ili awafanye hao wawili kuwa mtu mpya
akatupatanisha
mmoja ndani ya nafsi yake,
katika nafsi yake, akafanya amani.
afanye amani.
Bwana Yesu asifiwe.
Piga panana ya makelele, Yesu
Unaona unaishi katika dunia isiyokuwa na amani, dunia ambayo haina urafiki na mwanadamu anayeishi. Vifo vinavyotokea katika ulimwengu, matetemeko ya ardhi, njaa na majanga mbalimbali. Kwa nini yanatokea? Lucifer, yeye ndiye mwanzilishi wa matatizo, misiba na kila aina ya changamoto katika ulimwengu tulionao.